Ilichukua kama masaa 5 hivi hadi 6. Tayari tulishafika kituo kimoja kinaitwa Michungwani kama konda alivyoelekezwa na baba tushushe. Babu na bibi walikuwa natusubiri kituoni pale kwa bashasha usoni mwao. Walitupokea na moja kwa moja tulielekea nyumbani. Na kwa kuwa hakukuwa mbali sana tulitembea tu kwa miguu. Kwa kweli tulifurahia sana likizo yetu. Tulikula matunda ya kila aina hasa mafenesi. Lakini pia tuliwajua baba wadogo zetu, mashangazi na baadhi ya ndugu zetu wengine. Baada ya kukaa kwa babu na bibi kwa muda kidogo, iliwadia siku ya kurejea nyumbani. Sasa baada ya bibi kutufungasha mizigo na zawadi mbalimbali ili tuweze kuwapelekea baba na mama nyumbani. Nilishangaa kumwona mdogo wangu akimlilia sana paka mmoja aliyekuwepo pale nyumbani kwa babu na bibi. Alikuwa si mpenda paka kabisa hapo kabla, na nilishangaa sana kung'ang'ania kwake kule. Bibi alisikika akisema, "Mwache bwana mtoto akapatwa kucheza naye." Baada ya bibi kuona nimekuwa mkataaji kuhusiana na swala lile la mdogo wangu alivyowakililia paka, ikabidi amfanyie upendeleo kidogo. Sikuwa na namna zaidi ya kukubali tu kumbeba paka yule, ila kwa kweli mimi na paka hatuendani kabisa na sio wenye kuiva katukatu. Maana nawaogopa na pia sijui kwa nini nawaogopa. Labda itakuwa ni kwa sababu ya nafsi ya kike tu. Maana wanasemaga ujasiri huwa amepewa mwanaume kwa kiasi kikubwa. Msikilizaji, njia nzima kwenye basi ni ngwau, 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 yani. Kwa kweli siku ile iliniboa sana. Alikuwa amefungwa kwenye boksi na tukawa tumemweka karibu yetu. Basi ikisikika tu ngwau ngwau katika gari tuliolipanda, watu wote wanatugeukia sisi. Nilishukuru sana baada ya kufika kituoni, maana kwa kero ile nilihisi kama ni safari ya mwaka mzima. Baba na mama wote walikuja kutupokea na moja kwa moja tukaingia kwenye gari ya nyumbani aina ya Noah. Tukaanza safari ya kuelekea nyumbani kwetu maeneo ya Tegeta, huku baba akituhoji hali ya huko na baadhi ya nduguze. Kwa kuwa nilichoka sana tangu saa 11 jioni, baada ya kufika nyumbani tu niliamua kulala. Kuja kushtuka tayari ni saa 4:30 hivi usiku. Kawaida ya nyumbani kwetu, hata kama hujala, chakula chako kinakuwa kinahifadhiwa kwenye kabati, ili muda wowote ule ukiwa tayari kula unajisevia tu. Basi moja kwa moja nikaelekea kabatini nikafungua mahotpot. Wow! Kilipikwa chakula nikipendacho sana. Si kingine bali ni ndizi za nazi na samaki. Ile narudi nichukue sahani tu nikasikia ngwau ngwau. Nilishtuka sana msikilizaji. Kumbe yule paka tayari baada ya kusikia harufu ya samaki alishafika miguuni mwangu. Basi nikamfanyia kama ilivyo kawaida ya binadamu tunavyomfanyia paka. Shh, shh, shh. Ikiwa ni kama ishara ya kumfukuza. Nilimfukuza huku mwenyewe nikitetemeka sana kwa uoga wangu, anaweza kanirukia huyu. Nikacheka kimoyomoyo. Kumbe naye alikuwa ni muoga bwana. Huyo akaenda zake. Nikachukua sahani zangu nikaanza kupakua, ile nataka nimalize kuweka kijiko cha tatu tu ghafla umeme ukakatika. Da! Niliingiwa na uoga sana kwa kweli. Jenereta lipo nje ila kwenda kuwasha nikiwa mwenyewe niliogopa sana. Nikaamua niende kumwamsha dada wa kazi ili anisindikize. Haraka sana nikawahi chumbani. Maana tulikuwa tunalala wote. Na yeye alivolala ilikuwa ni kama mzigo, yani namwamsha namwamsha lakini wapi. Na hisi hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya uchovu wa kazi za kutwa nzima. Njaa kali iliyokuwa ikinikabili nikashindwa kuvumilia kwa uoga. Ikabidi nipige moyo konde niende mwenyewe nikawashe jenereta.
Ile natoka tu mlangoni, mezani naona mtu amevaa nguo nyeupe huku anakula chakula nilichokuwa nimepakua. Nikaamua kuita baba. Halikutoka jibu lolote isipokuwa ni ukimya tu uliokuwa umetawala. Nikaamua kuita tena baba. Nikakuta kimya kimezidi. Sijui niliingiwa na ujasiri gani. Ikabidi nisogee kwa karibu nihakikishe ni nani anayekula kwenye giza. Toba. Msikilizaji, katika hali ya kuogofya zaidi. Ile nafika tu pale mezani, yule mtu akaniinulia uso wake. Macho yake yalikuwa yanawaka ile mbaya. Huku masharubu yamemjaa mashavuni, alikuwa ni paka. Kwa kweli nilipiga kelele sana, ila kitu cha ajabu sauti yangu ikawa haitoki. Nilitamani kukimbia lakini miguu yangu ilishika ganzi. Mwili wote ukawa unatetemeka kama nimeingiwa na ubaridi. Nikajikuta nadondoka pale pale. Yule paka akavuta kiti nyuma kisha kasimama. Kwa kweli sijui nikueleze vipi msikilizaji. Ila kama unamfahamu vizuri paka, basi vuta picha paka kavaa nguo halafu asimame kama mtu wa kawaida na mkia wake uko vile vile. Nilitamani walau iwe ndoto kwa kujaribu kufumba macho na kufumbua, lakini wapi. Yule paka akawa anazidi kunikaribia tu hadi akafika mbele yangu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe, usiniue. Nilijaribu kumwomba msamaha ili asiniue, lakini sauti yangu ikawa haitoki kabisa. Yaani nilikatwa kabisa sauti yangu. Yule paka mtu akafungua mdomo wake. Mungu wangu. Alikuwa na meno mawili marefu yaliyochongoka sana. Ile anataka kunishika tu. Mlango ukawa unafunguka. Sikujua ulikuwa ni mlango wa chumba kipi. Kumbe alikuwa ni dada yetu wa kazi aliyeitwa Mwajuma. Nilimshukuru sana Mungu kwa kuhisi msaada utakuwa umenifikia. Basi baada ya kufika pale nilishangaa Mwajuma kutoshtuka wala nini kuhusiana na yule paka alikuwa amesimama mbele yangu. Badala yake alishangaa kuniona mimi nikiwa katika hali ile pale chini. Naomi, vipi tena, mbona upo hapo? Mwajuma aliniuliza. Kuna paka. Kuna paka, nilimjibu. Sikuishi hapo tu, nilijaribu kumwonyesha dada Mwajuma kuwa kuna paka mbele yangu. Haikutoka sauti yangu wala mkono haukuinuka. Hebu ngoja nikamwite baba na mama. Dada baada ya kuona haelewi, ikabidi awai kumuita baba na mama. Wakati huo mimi macho yangu yote yakiwa kwa yule paka mtu. Akaniwekea kidole mdomoni kuashiria nisongee kitu chochote kile, na kisha hapo hapo akayeyuka. Vipi Naomi, una nini mwanangu? Baba alipofika tu alianza kuniuliza huku akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Wakati nilipokuwa nataka niinue mdomo, nilimjibu na kumwelezea kilichonisibu mdomo wangu ukawa ufunguki. Nilipotaka kuinua mkono, mkono ukawa nao hauamki pia. Yaani nikawa siwezi hata kujisogeza. Naomi, una nini binti yangu? Hebu niambie mwanangu. Naomi, Naomi. Baba alinitikisa kwa nguvu wala uniongee. Niliishia kumwangalia tu. Nilitamani nimjibu baba yangu, ila nilikuwa siwezi kabisa na sijiwezi. Baba alipoona hivyo aliinuka haraka haraka, tukatoka nje akanipakiza ndani ya gari. Wakati wote huo mama alikuwa hajashtuka kutoka usingizini. Nakumbuka ilikuwa ni usiku sana, ila ikawa haina budi kuwaishwa hospitali. Wakati huo nguvu zilikuwa zinaniishia mwilini wakati nilipokuwa njiani mpaka nikapoteza fahamu.
Nilikuja kuzinduka nikajikuta nipo kitandani, mazingira yakiwa ni ya hospitali. Wakati huo ninachoweza kuzungusha ni shingo tu. Si mdomo wala kiungo chochote katika mwili wangu nilichoweza kukisogeza. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.